Maelezo ambayo tulipata kwa mkuu wa shule wakati wanafanya mradi, walikaa kama bodi ya shule wakapiga hesabu za mbao zinazotoka kwenye hili jengo, hela ikawa ni nyingi sana. Baadaye wakaomba ushauri kwetu ofisini kwetu kwamba je, mbao zingine saizi ipi inatosha ili waokoe nini gharama, kwa sababu BOQ yenyewe tayari ilikuwa milioni 120, ambapo kuna mapungufu ya milioni ngapi? 40. Na nia ni bweni nifanyaje likamilike form 5 waweze kuingia mwakani. Basi kwa kama ni hivyo, mtafute mbao nzuri za 2 kwa 4, fundi azipige vizuri. Ilikuwa ndio kikao cha bodi ya shule, nafikiri kama mkuu wa shule anaweza kanisaidia ni tarehe ngapi. Walinipigia simu kwa ofisi, wakasema kwamba kama ni hivyo bila kuathiri ubora.
Samahani nani mhandisi. Kwa hiyo shughuli za serikali zinaendeshwa tu kwa kupigiana simu, kwa sababu tutataka hiyo barua ambayo wewe uliwaandikia kishauri ukawapa kibali cha kutumia 2 kwa 4.
Ulioandikia.
La pili tunachokitaka hapa, unaziona hizi tofali, tunataka certificate ya TANROADS. Hizi zimethibitishwa kwenye, kwa sababu mnalaza watu zaidi ya 80 humu, watoto wetu wanakuja kulala humu, tunataka wawe salama. Umeelewa? Kwa sababu mmekiuka ule utaratibu. Maelekezo hapa yanaelekeza kwamba tofali zijengwe kwa kufanyaje? Kwa kulaza. Nyinyi mmesimamisha. Pamoja na hilo, kwa ajili ya kusevu gharama, tunaomba sasa there is certificate ya hizi tofali mlikonunua. Tutataka barua ya maelekezo yako kwenye bodi ya kuruhusu kutumia mbao 2 kwa 4 kwa renta.
Kwa mbili, hapa ni 2 kwa 2. Kwenye mbao kuna kitu nimekiona mwenyekiti, ambapo tumeambiwa hivi mbao zinazotumika hapa ni za mbao za 2 kwa 2. Hizi pisi 110 ni kwa ajili ya kupiga blinder kama sikosei. Lakini kuna mbao hapa zipo zimeelekezwa tu hapa vizuri sana. Hapa kuna mbao ambazo zimekuja 1 kwa 10 za size kama hizi hapa. Lakini hii sio 1 kwa 10. Na nyinyi wenyewe mnaweza mkaona.
Hii 1 kwa 3, 1 kwa 4, 1 kwa 3.
Ehe, lakini kuna mbao hapa tumeambiwa hizi mbao zilizopo hapa, kwanza hii BOQ kwanza watapata hasara hawa. Mwenyekiti, sijui aliyeandaa hii BOQ ya gharama za fedha ambazo zimeshatumika hapa shilingi milioni 68. Kitu ambacho value for money hapa nothing, lazima tuwe wa kweli. Ni kwamba nilichoangalia hapa, kama bati hizi zitakuwa zimenunuliwa za geji 28 zitakuwa ziko sawa, lakini majengo ya serikali kama haya naamini ndio maana nimetaka ramani. Kwenye ramani nitaona kenchi zimetengenezwa namna gani, zimeelekezwaje. Kenchi zilizowekwa hapa ni kenchi za 2 kwa 4 badala ya 2 kwa 6. Nikaona tatizo la kwanza. Lakini jengo hili kwa sababu ni jengo ambalo lina gharama kubwa za pesa za serikali, tofali zake zilikuwa zinatakiwa zilazwe. Tofali hizi ziko wima. Kwa kusimamisha tofali hizi ni kwamba tutapunguza pia gharama za nini? Za ujenzi. Kwa hiyo kama tumesimamisha tofali, jengo hili linawezekana likachukua tofali kama 6,500 au 7,000, lakini tungelaza tofali tungeweza kupata tofali labda 10,000. Kwa kupunguza kujenga kwa ujenzi huu tayari tumeokoa kama tofali 3,000. Tofali 3,000 hapo tunaokoa milioni 3. Wakuru waje hapa, si tuendelee na safari, tusipoteze muda mrefu sana hapa. Mwenyekiti, ushauri wangu kwako kama mjumbe wako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.